Mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu katika siku ya leo. Leo tutasikia neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 20 mpaka 25. Ninayekuletea tafakari ni mimi Padre Salvatori Magangila kutoka Jimbo Katoliki la Geita, na kusihi tuwe sote hadi mwisho wa kipindi hiki. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hautasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Akawaambia wanafunzi, siku zitakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake mwana wa Adamu, msiione. Tena watawaambia, tazameni kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate. Kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku yake. Lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, kanisa la Kisinodi, leo tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Leo Mkuu, Papa. Katika somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo amekabiliana na mtazamo hasi wa Mafarisayo wakitaka kufananisha ufalme wa Mungu unapatikana katika upande fulani, unapatikana kutokea magharibi, unapatikana kutokea mashariki, unapatikana kutokea kaskazini. Anaweka mtazamo mpya kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Katika tafsiri ya ufalme wa Mungu katika Injili pacha, ikiwemo Injili ya Mathayo, Injili ya Marko na Injili ya Luka, ufalme wa Mungu kwa ujumla wake ni mfumo mpya wa kimahusiano kati ya wabatizwa na Mungu wao. Ufalme wa Mungu ni maisha mapya ya wabatizwa na wote wanaomgeukia na kumwamini Kristo, ambayo kwa ujumla yanaongozwa na zile heri 8 zilizotajwa katika Injili ya Mathayo sura ya 5. Ni hayo maisha ya heri ndiyo yanamwanzishia mwanadamu ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unatokana na kushika amri za Mungu. Ufalme wa Mungu unatokana na kujenga mahusiano na Mungu kwa njia ya kusali. Hivyo tunagundua katika nyakati za leo wanakuja wahubiri wa aina nyingi wakiwaambia watu, nenda kwenye kanisa hili, hama kwenye kanisa lako, nenda kwenye kanisa hili. Kila siku dini inaanzishwa nyingine, kila siku mchungaji mpya anajitokeza, anasema yeye ndio anajua kufundisha ukweli zaidi. Jibu la Yesu Kristo ni rahisi sana. Msihangaishwe na wanaowaambia geuka kaskazini, geuka kusini, geuka magharibi, geuka mashariki. Ufalme wa Mungu ni kumjua Kristo mwenyewe. Kristo mwenyewe pamoja na ishara zake na miujiza yake alikwisha anza kuufunua ufalme wa Mungu tayari. Ufalme wa Mungu ni maisha ambayo mwenye jicho la kuona na sikio la kusikia hahitaji kuelezwa, bali roho iliyo nyenyekevu inahitaji tu kufunguka na kutambua kwamba ufalme wa Mungu unatutaka tuache maisha ya zamani na kuanza maisha mapya. Wakristo wa leo wengi tunapata changamoto ya kutamani kuwa wana wa ufalme wa Mungu au kuwa wajumbe wa ufalme wa Mungu, hali bado tumeng'ang'ania yale ya zamani. Pengine tumeng'ang'ania ukaidi, pengine tumeng'ang'ania kuwa na ndoa ya wake wawili, pengine tumeng'ang'ania dini ambazo hazieleweki. Mtu anashika dini ya Ukristo, usiku anaenda kushika jambo jingine. Pengine tumeshindwa kushika fadhila za Kikristo zikiwemo kuishi maisha ya upendo na hasa kuwapenda maskini na kuwajali wenye shida. Wengine tumetamani kuingia katika ufalme wa Mungu lakini hatuongoki. Ipo idadi kubwa ya Wakristo ambao wamekwisha pata sakramenti zote, komunio, kipaimara na ndoa, lakini hawapokei sakramenti Januari mpaka Disemba, hawahudhurii misa. Wapo Wakristo wengi ambao wamefunga sakramenti ya ndoa lakini wanaendelea kushikamana na mitala, kushikamana na mke wa nje ya ndoa, mme wa nje ya ndoa. Wapo Wakristo wengi ambao wanasubutu kuja kupokea Ekaristi Takatifu hali wakijua kwamba hawana mastahili.
Ufalme wa Mungu ni kuongoka. Ufalme wa Mungu ni kuyapokea maisha mapya. Ufalme wa Mungu ni kuyapokea maisha ya Kristo kama alivyofanya Mtakatifu Leo Mkuu ambaye tunamwadhimisha leo. Ndugu zangu, tunaalikwa tupokee ufalme wa Mungu si kwa kuhangaishwa kukimbilia huku na kule, bali kwa kukubali sisi wenyewe kuongoka na kubadilika, na ufalme wa Mungu tayari uko ndani yetu. Tumwombe Mungu atujalie neema ya kupokea ufalme wa Mungu, na kwa kufanya hivyo tuendelee kuwaonyesha watu njia ya kupita kufikia katika ufalme wa Mungu. Ninayekuletea tafakari ni mimi Padre Salvatori Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita. Tumsifu Yesu Kristo.